Kizito kinachoumiza moyo. Yefta aliposimama kupigana na Waamoni, aliweka nadhiri kwake Bwana, nikirudi e Bwana na amani nyumbani mwangu, kitakachonilaki cha kwanza nitakisongeza kwako, kiwe chako Bwana wangu, nikutolee sadaka ya kuteketeza. Kisa kizito kinachoumiza moyo. Yefta aliposimama kupigana na Waamoni, aliweka nadhiri kwake Bwana, nikirudi e Bwana na amani nyumbani mwangu, kitakachonilaki cha kwanza nitakisongeza kwako, kiwe chako Bwana wangu, nikutolee sadaka ya kuteketeza. Vita alishinda akarudi kwa furaha, furaha yake ilitoweka binti yake alipomlaki, akaikumbuka nadhiri yake. Uzito wa nadhiri aliujua Yefta, licha ya machungu yake alitimiza kwa kuumia moyoni, alimtoa binti yake kuwa kafara sawa na ile nadhiri yake. Vita alishinda akarudi kwa furaha, furaha yake ilitoweka binti yake alipomlaki, akaikumbuka nadhiri yake. Uzito wa nadhiri aliujua Yefta, licha ya machungu yake alitimiza kwa kuumia moyoni, alimtoa binti yake kuwa kafara sawa na ile nadhiri yake. Fikiri wewe mara ngapi umeahidi, ahadi yako hujaitimiza. Japo waona waelemewa, usikubali ipite bure. Nadhiri yako itimize hata kama ni ngumu. Fikiri wewe mara ngapi umeahidi, ahadi yako hujaitimiza. Japo waona waelemewa, usikubali ipite bure. Nadhiri yako itimize hata kama ni ngumu. Uzito wa nadhiri aliujua Yefta, licha ya machungu yake alitimiza kwa kuumia moyoni, alimtoa binti yake kuwa kafara sawa na ile nadhiri yake.
Hujaitimiza. Japo waona waelemewa, usikubali ipite bure. Nadhiri yako itimize, hata kama